Mwaka mmoja miaka miwili nyuma tumeanza kuona mabadiliko ya Yanga. Na this time GSM wamefika Yanga, tunaona sasa mabadiliko makubwa. Sawa, kana kwamba ni raha sasa hivi kuishabikia Yanga, ni furaha. Umeona bana? Nitakuwa ni kitu ni mtu wa hovyo peke yake ambaye ataisema Yanga vibaya sasa hivi. Sababu atadhalilika. Yoyote ambaye ataisema Yanga vibaya sasa hivi, tafsiri yake ni kwamba anaenda kudhalilika hapo mbeleni. Wala so muda mrefu. Hakuna hata mwezi mmoja mbele atakuwa anaenda kudhalilika, kwa sababu Yanga ya sasa hivi sio Yanga ile ambayo mtu anasema sema. Na niwaambieni tu wazi, mfikishieni ujumbe Mwarabu wa Nguruka ajue kabisa hii Yanga ya sasa hivi sio Yanga ile ambayo ilikuwa ukiisema na kweli inafungwa. Sasa hivi ukisema kama Yanga inafungwa inakupiga wewe 3, 4, 5 this time, na hakuna ubishi. Na kama kuna mtu anabisha, tunaenda tarehe 30 tunaenda hapo, tunaenda kufanya siku ya mwananchi. Baada ya tarehe 30 tutakutana hapo mbele. Tukutane hapo mbele ndio utaijua Yanga. Sawa makamanda, sawa makamanda, mtanitoa roho. Umeona bana? Tarehe 30 tunafanya siku ya mwananchi, lakini baada ya tarehe 30 tunakutana hapo mbele ndio utajua. Tukiifunga timu yoyote goli chini ya goli 2, hizo pointi 3 nataka niuambie uongozi wa Yanga, hizo pointi 3 tunakuachieni. Lazima tukupige 2, 3, 5, dozen, biashara imekwisha. Fikisheni salamu, waambieni kwamba Yanga hii sio ya kusemwa semwa tena. Yanga ya kusema sema ishaisha. This time hii Yanga sasa hivi ni Yanga ambayo ina nguvu, ina hela. Tuna wachezaji wametoka nini FC Vita, wana uwezo, mtu anakimbiza na pumzi, anapiga cross, anakaba, unataka nini? Tuna mahandsome tumemtoa. Mimi nakwambia hivi, kwa Yanga sasa hivi sio Yanga ya kusemwa semwa tena. Yeyote anayetaka kuisema Yanga atadhalilika yeye mwenyewe. Atadhalilika yeye hata paka na mke wake atamwambia nawe unasema wa nini? Umeona umesema tumepigwa. Kaa kimya. Tayari. Sawa. Na huu ujumbe ufike kwa Mwarabu wa Nguruka. Kama yuko tayari, siku ikikutana Simba na Yanga, wakakutana sehemu moja, tukakutana kwenye mechi moja, tufungiane naye mimi na yeye roho kwa roho. Yeye aweke roho na mimi niweke roho.
Ulikuwa unamaanisha nini?
Tununue upanga mpya, uwekwe mezani, tuweke roho kwa roho, tukae mezani, game ipigwe.
Atofungwa kweli Baba Levo,
Akatwe kichwa. Atakayefungwa akatwe kichwa. Kama yuko tayari, mimi niko tayari, tuwekeane naye roho kwa roho, Mwarabu wa Nguruka.
Ah, Mwarabu wa Nguruka.
Wa Nguruka, tuwekeane naye roho kwa roho, Simba na Yanga.
Bana, unaposema Mwarabu wa Nguruka watu wanakuwa hakuelewi. Mwarabu ni nani huyo?
Utaelewa, utaelewa. Kama yuko tayari, mimi niko tayari, tuwekeane naye roho, tufunge roho kwa roho. Yeye aweke roho na mimi niweke roho. Ipigwe game Simba na Yanga, tununue upanga mpya. Atakayefungwa anakatwa kichwa. Mwambieni Mwarabu wa Nguruka. Wewe unaijua hii Yanga wewe? Wewe unaijua hii Yanga? Wewe unaijua hii Yanga wewe? Wewe unaijua hii Yanga? Tumesajili watu 16, mashine tupu, zinapiga, zinafuata, zinakimbiza, zinakaba, zinapiga cross, kipa anadaka sana, unataka nini?
Msimu uliopita pia mlisajili, mlisema hivyo.
Achana na historia, nishakukataza historia. Tunaanzia na Yanga hii, tunaanzia hapa kwenye Yanga mpya, ndio tunapoanzia. Mambo ya kujua mpira kutojua mpira utajulia hiyo siku ya tarehe 30 na mechi zinazofuata.
Baba Levo.
Hey.
Baba Levo, umekuwa ukishinda sana GSM sasa hivi.
Pale GSM.
Na juzi hapa ulisema kwamba unataka kumweka Shilole kwa Kari
Shilole akaekwa Coutinho kwa sababu CARLINHOS akaekwa CARLINHOS kwa sababu moja. Shilole ni msichana mzuri.
kabisa.
Anakiwa kana handsome boy CARLINHOS.
Ni Uchabi alikuwa so handsome.
Sasa mambo ya uchebe mimi hayanihusu. Mimi namzungumzia CARLINHOS, ndo handsome boy ambaye tuko naye Yanga.
CARLINHOS alikuwa so handsome.
Mimi nina
Kwa hiyo Baba Levo, wewe unajivunia Yanga kusajili wachezaji wapya kwa uhandsome boy au kwa uwezo uwanjani?
wachezaji wenye mvuto na wenye uwezo. Na uwezo utaujulia hapo. Tarehe 30 tunazindua. Wananchi waje waone wachezaji wao.
Wewe kama shabiki wa Yanga, CARLINHOS ulimuona wapi akiperform uwanjani?
Sasa nilichokigundua sasa ni hawa ndio ambao wanataka kutuharibia sisi Yanga yetu. Oh, alikuwa anabeba mizigo, alikuwa anabebaga mizigo, sasa hivi anacheza sana mpira. Tunataka kipaji chake cha mpira. Usiniulize historia. Usiniulize historia.
Sawa Baba Levo.
Usio kaniambia eti Yanga ilizaliwa mwaka gani? Ina manufaa gani kwenye makombe hiyo? Ina manufaa gani kwenye makombe?
Baba Levo.
Kwamba Yanga ilianza mwaka 1934 sijui. Ina manufaa gani kwenye makombe? Sisi tuna Yanga mpya. Sisi tuanzie hapa kwenye hii Yanga. Tuanzie hapa.
Tuanzie hapa.
Baba Levo, nisikilize. Wanasema usijisifu una mbio, msifu na anaye kukimbiza.
Ajui kukimbiza wewe.
Sikiliza Baba Levo, sikiliza Baba Levo.
Eti unamsikia huyu? Unamsikia huyu? Eti usimsifu mwenye mbio, msifu na anayekukimbiza. Nani anatukimbiza? Nani anaweza kukimbiza Yanga? Nani anaweza kukimbiza Yanga sasa hivi? Nani?
Umeisahau Simba Baba Levo, umeisahau.
Nani? Simba ni nini wewe? Tunataka tumbadilishe Simba awe kama kanyau kadogo hivi unakachezea chezea manyoa. Awe kanyau. Unataka kuna mambo ya Simba hapa huyu. Una matatizo gani nini? Ndo nini? Yeye mwenyewe ashapigwa 5 na Vita, akapigwa 5. Na yeye mwenyewe ashapigwa. Ndio maana tumekataa mambo ya historia, hatutaki historia. Tuanzie hapa.
Baba Levo.
Nasema hivi, narudia tena. Narudia tena. Narudia tena. Narudia tena. Nendeni mkamwambie Mwarabu wa Nguruka kama yuko tayari, mimi niko tayari, tuwekeane naye roho kwa roho. Tufunge roho, tununue upanga mpya, tuweke mezani, mechi ipigwe, anayefungwa akatwe kichwa. Mimi niko tayari.
Baba Levo, ni kitu gani cha tofauti ambacho utakifanya siku hiyo? Kwa sababu watu wengi wa vichwa vyao.
Mimi lengo kubwa ni kuja kuwaonesha watu kwamba Yanga sasa hivi haitaki kusemwa tena, sio Yanga kusemwa semwa. Ile Yanga ukiisema unasema watafungwa na wanafungwa kweli. Hii ukisema wanafungwa wanakufunga wewe, unazalilika wewe na mke wako na watoto wako. Unaonekana ni baba muongo, unaonekana baba wa ovyo ovyo, unatabiri vitu vya uongo, mtabiri tambi tambi mwehu.
Baba Levo, wanavyosema wewe ukiwa mbele ya maiki ndio unaisifia Yanga sana, lakini ukijifungia chumbani peke yako una
Ni nani huyo aliyesema ambaye yuko chumbani?
Simba ni noma.
Nani aliyesema anayesema kwamba nikiwa chumbani naisifia Simba? Chumbani kwangu anakuja kufuata nini? Chumbani kwangu. Chumbani kwangu. Huyo ni usilete vitu vya utabiri wa hali ya hewa. Usilete utabiri. Mimi ni all in all, tumalizie hapa. Hii ni Yanga mpya, ni Yanga yenye uwezo. Tumesajili wachezaji wenye uwezo wa kukimbiza, kukaba, kupiga krosi, kufunga na kipa anayedaka sana. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo hawana sehemu yoyote ya kupenyea. Tuishie hapo. Hayo mambo mengine mnaotaka kuyajua, msiniletee mambo ya historia. Historia haimpi timu makombe. Haipi. Kama wao wanasema walitufunga goli 5, sawa, waje tena hapa tukutane nao. Biashara ni nzito. Nini nawe? Hizi hapa. Hii ni Yanga mpya, ni Yanga yenye uwezo. Tumesajili wachezaji wenye uwezo wa kukimbiza, kukaba, kupiga krosi, kufunga na kipa anayedaka sana. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo hawana sehemu yoyote ya kupenyea. Tuishie hapo. Hayo mambo mengine mnaotaka kuyajua, msiniletee mambo ya historia. Historia haimpi timu makombe. Haipi. Kama wao wanasema walitufunga goli 5, sawa, waje tena hapa tukutane nao. Biashara ni nzito. Nini nawe?